Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kilimo Ajira Yangu. Tunaendelea na sehemu ya tatu ya kilimo cha zao la ufuta. Kumbuka, katika makala iliyopita tuliangalia na kujifunza hatua mbalimbali ikiwemo kupalilia, kupulizia dawa ya kuua wadudu waharibifu na kumalizia kwa kujifunza aina ya mbegu bora za ufuta zilizofanyiwa utafiti na TARI. Kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI, kituo cha Naliendele. Mtazamaji, katika makala ya leo tunaangalia hatua ya uvunaji. Mkulima unatakiwa kuweka kumbukumbu ya tarehe ya siku uliyopanda ufuta wako. Ufuta unachukua siku 120 hadi siku 130 au siku 110 hadi 120 kwa aina ya mbegu uliyopanda. Dalili zingine za kukomaa kwa ufuta ni mabadiliko ya rangi. Utaona ufuta umeanza kubadilika na kuwa rangi ya njano na majani yameanza kupuputika.
Ukiangalia ili uanze kuvuna ufuta katika shamba lako, inabidi usubiri wakati ambapo umeshaanza kuwa wa njano, na wakati huo pia ufuta huwa unaanza kubadilika na kutoa majani. Hii ni area ambayo unaweza kuiangalia ufuta na kusema sasa huu utakuwa umekaribia kuvunwa na haujaanza kupasuka, lakini umeshapukutisha na kutoa majani na rangi yake inabadilika kama unavyoona hivi. Lakini wakati mwingine kama una kumbukumbu vizuri ya zile tarehe za kupanda, kwamba labda ulipanda kwa mfano ni Lindi labda 2002 au ulipanda ni Ziada 94. Sasa Ziada inachukua siku 120 hadi 130. Kwa hiyo wewe utakachoangalia ni kwamba wakati huo utakuwa umesha komaa. Tunasema kwamba kitaalamu ni physiologically mature. Kwa hiyo kama umesha komaa muda huo, unaweza kaangalia tarehe zile kwamba okay, kwa tarehe hizi na maana mpaka siku hizi 130 huu ufuta umekomaa. Na ukienda kuangalia shambani pia utakuta kwamba hali iko hivyo. Kwa hiyo ukivuna pale hutakuwa na mashaka yoyote. Kwa hiyo kwa sababu za kimazingira wakati mwingine sio kwamba utaangalia tu hali ya kudondoka kwa majani, kwa sababu hii inaweza kujitokeza mimea michache ndani ya shamba labda imeathiriwa na mchwa huku chini, basi ikaanza kunyauka na kuonyesha kupukutika majani kwa sababu tu za kwake. Lakini tunasema kwamba ni pale ambapo shamba kwa asilimia zaidi ya 80 linaonesha hizi dalili, ndipo unaposema kwamba sasa ufuta wangu umekomaa. Kwa hiyo kitakachofanyika ni kuandaa chanja kama unavyoona humu ndani maeneo yetu haya, utakuwa umetengeneza chanja yako, na baada ya kutengeneza chanja unakuja shambani unakata na kufunga ufuta. Utapofunga ufuta utakuwa na ukubwa wa kama mafundo hayo unayoyaona, yasiwe makubwa sana, kwa sababu yakiwa makubwa ufuta utakuwa haukauki vizuri, na ikitokea labda kwa bahati nzuri ambayo mvua imenyesha, kama ni makubwa sana yatakauka sana kukauka, na ufuta wa pale katikati hautakauka vizuri. Kwa hiyo utakuta unabadilika rangi na unaonekana rangi ya kahawia au rangi nyeusi. Huo huwa haupendwi mara nyingi na wale wateja ambao wanapenda kununua ufuta ambao ni ufuta wenye rangi nyeupe. Kwa hiyo kisha umefunga namna hii na unakuja kuegesha kama hivi ambavyo tumeuegesha. Wakati huo unausimamisha kwa kiasi, sio kwamba unaulaza. Na ukiulaza wakati mwingine unapoanza kukauka kwa kawaida unapasuka.
Ufuta ukishaanza kukauka unapasuka kama unavyoona, sidhani kama inaonekana vizuri, lakini bila shaka unaweza kuona sasa kwamba huu ufuta umefunga kwa juu, lakini kadiri huu ufuta utakapoanza kukauka utakuwa unapasuka kwa juu na kuendelea kuchanika. Kwa hiyo unaweza kuja shambani kama uliulaza, unaweza kukuta umemwagika. Labda kama uliweka turubai kwa chini, hii inaweza ikakusaidia wewe kuweza kuokoa lile jahazi. Kwa hiyo tunashauri kwamba kwa vile wakulima wanakuta labda shamba liko mbali sana na hawezi kusafirisha mpaka nyumbani, mizigo ni mingi, kwa hiyo atalazimika kuweka shambani, kama ambavyo sisi mizigo mingine tumeiweka hapa shambani na mingine pia tumeiweka katika sehemu nyingine tofauti kulingana na muda ule tuliovuna na kulingana na hali ya hewa iliyokuwa tunaangalia kwamba inawezekana mvua ikanyesha. Kwa hiyo tunauweka mazingira ambayo tutakuwa tayari kuokoa kwa kufunikia karatasi ili tusipate ile hasara, tuweze kuzalisha mbegu ambazo ni bora kwa kiasi. Kwa hiyo ukishavuna na kusubiri ufuta unakauka kuanzia siku 14 hadi siku 21 ndio muda ambao ufuta unachukua kukauka. Baada ya hapo wewe mwenyewe utaona unaweza kupasuka na inabidi sasa uanze kutoa kwa taratibu kama ambavyo utaona hiyo sehemu nyingine ambapo tunaendelea na kupepeta. Unautoa na kuinamisha chini kama hivi, ufuta utakuwa unadondoka. Unaona tena katika baadhi ya mimea michache hapa midogo, japo umefunga kidogo tu, lakini mbegu zinadondoka. Kwa hiyo ufuta ni kiasi tu cha ukiuinamisha unamwagika, na alafu unaugonga na kijiti taratibu, ufuta unatoka. Utachukua nyingine hivyo, unagonga taratibu na kuweka. Unaweza kufanya hivi baada ya yale uliogonga kuyaweka na kusubiri tena labda yakauke siku kadhaa, unarudi tena kuweza kumalizia kujihakikishia kwamba hujabakiza kitu chochote. Ule ufuta ambao umekwisha miminwa mahali ambapo utakuwa umeweka ile karatasi, basi utaanza kusafisha. Unaweza kutumia vyombo mbalimbali kama nyungo kwa kupeta na kutoa zile takataka na kutengeneza madaraja, kuweka kwamba unatoa takataka zote zilizoko humo. Na kwa sababu mbegu hizi zitakapokuwa zimepelekwa kwa, kama ni mbegu zitapelekwa kwenye taasisi nyingine inayodhibiti ubora wa mbegu, huko wataweza kuangalia mbegu ambazo kama kuna takataka ndani ni kiasi gani cha takataka zipo, labda kama kuna mbegu za magugu wataangalia huko, na kama mbegu zako ni chafu inawezekana kuzikataa na utakuwa umepoteza hasara. Lakini kwa upande wa mbegu hizi ambazo tunazungumzia kwa wakulima au kama ni kilimo cha kawaida, pia watafuata hatua hizi za kuhakikisha wanavuna kwa utaratibu ni ule ule wa kuvuna. Bado watahitaji kutunza sehemu ambayo kama ni shambani, kama wana uwezo wa kuweka turubai kwa chini, hii itafaa zaidi. Kama hana, basi atavuna na kuweka na kuhakikisha kwamba muda unavyoanza kukauka tu anaanza kutoa na kupiga. Na wakati anautoa ni vizuri zaidi akajaribu kuweka chombo pale chini, kama ni karatasi au turubai, anapotoa usiendelee kumwagika, na aweke jirani zaidi na ile sehemu ambayo anamiminia. Kwa hiyo kutakuwa na turubai pale chini, lakini anapomimina pia kuna turubai nyingine. Kwa hiyo hasara zile zinakuwa ndogo, kwa sababu tunasema mavuno hupotea mengi sana baada ya kuvuna, yani post harvest losses, na sisi tunataka tuzipunguze kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tunasisitiza sana hili, na tutaona sasa katika hatua za mwisho za kupepeta. Baada ya hapo ufuta huwa unawekwa kwenye mifuko, na baada ya kuwekwa, sio unapoutunza kwa ajili ya kupeleka sokoni, unauweka kwenye mifuko sio ya karatasi ya nylon, lakini ni mifuko kama ambavyo tutaona ile tunayoitunzia kwa sasa hivi. Utafunga mifuko yako, utaupima na kupeleka. Lakini pia ni vizuri tuzungumzie kwamba ufuta unapokuwa upo shambani kunakuwa na unyevunyevu wa kiasi fulani ambacho unawezekana ukawa umevunwa na ukiwa una unyevunyevu labda wa asilimia tuseme 10 hadi 12. Sasa utakuendelea kukausha, utakuja kwenye 8 hivi 9, lakini tunashauri basi kama inapoanza kuwa ni mbegu tunataka ije ikae kwa muda mrefu zaidi, basi huwa inashauriwa kutunza hadi kwenye chini ya asilimia 6, yani asilimia 6 ya unyevunyevu.
Sasa tutaenda kuona namna ambavyo tunafanya kwa zile ambazo zitakuwa zimetolewa mapema, basi pia zinaanikwa ili kuhakikisha tunapunguza unyevunyevu zisije zikaharibika, kwa sababu zikiharibika inawezekana kabisa ule kuotesha na kuharibu, hata rangi inaweza kubadilika yale zile mbegu.
Mtazamaji, ufuta ukishakauka vizuri, hatua inayofuata ni kuchambua, kupepeta na kutoa takataka. Mara nyingi kazi hii hufanyika kwa kurudiarudia mpaka uhakikishe ufuta wote umetoka.
Kama ambavyo umeshaona sasa hatua zote za uvunaji wa ufuta pamoja na upepetaji na kutoa takataka, nadhani umeona, na sehemu nyingine tumeanika, lakini bado hatua ya kuendelea kutoa takataka zile za mwisho kama ulivyoona. Kwa hiyo ufuta ambao ni kwa ajili ya kutengeneza kwa ajili ya mbegu unaendelea kusafishwa zaidi ya hapo tulipofikia. Kwa hiyo kwa upande wa mkulima akishafikia hatua na amepepeta, amesafisha, amejiridhisha kwamba ufuta wake hauna vumbi wala mawe ndani yake na taka zote, anafunga na kuupeleka sokoni. Na baada ya kukamilisha yote hayo, ningependa kutoa wito kwa wakulima kufuata hatua zote tulizozielezea za namna ya kuanza toka mwanzo hadi wa mwisho wa mahali hapa ambapo tumefikia. Na huo ndio wito wangu kwa wakulima, na kuendelea kutumia hizi mbegu bora na kila hatua tuliyozungumza.
Mtazamaji, mkuu wa mkoa wa Mtwara anasisitiza wakulima waache kilimo cha mazoea na kujikita katika kilimo cha biashara. Kilimo hicho kinaweza kufikiwa kwa kutumia mbegu bora zilizofanyiwa utafiti na TARI, kituo cha Naliendele, pamoja na kufuata maelekezo ya wataalamu wa kilimo. Bei ya kilo ya ufuta hivi sasa ni sawa na bei ya kilo ya korosho.
Kitu kingine ambacho tunakifanya ni kwamba wanunuzi wengi wa ufuta hawa ni kutoka nje. Kwa hiyo tunahitaji kuangalia ufuta huu ukishasafirishwa nje huwa unatumika kufanya nini? Kama ni kutengeneza mafuta, kwa nini tusialike wawekezaji wakaja kuwekeza viwanda katika mkoa wetu? Lakini ili tufike huko tunahitaji kuwa tumejiridhisha na kiwango cha uzalishaji. Washindani wetu Walindi wanatuzidi kitu kimoja, kwa maana wao wanayo eneo kubwa la kijiografia, kwa maana kwamba Lindi yana ukubwa wa square kilomita 67,000. Sisi tuna square kilomita 16,000, ni zaidi ya mara tano. Tunatamani tuwafikie, lakini hatuna uwezo wa kuongeza eneo lenyewe. Lakini kwa kama watu wetu watatuelewa, tukapunguza hayo mapoli kwa kulima ufuta, na imani wananchi wetu watajiongezea kipato, lakini nchi yetu itaongezea kipato, na mwisho wa siku tunaweza sasa tukawa kwenye nafasi nzuri ya kukaribisha uwekezaji wa viwanda vinavyosindika bidhaa zitokanazo na ufuta. Changamoto tuliyo nayo ni ya vijana wetu kukubali kuwekeza kwenye kilimo na kukifanya kilimo kuwa ni uchumi wao. Kwa mwaka huu tuliweka shinikizo la kuwataka vijana kuwa na mashamba kwenye kila maeneo yao. Alijaleta tija sana hili, lakini tunaamini tutaendelea kulisimamia kuhakikisha vijana wote wa umri wa miaka 20 kuanzia 18 mpaka miaka 30 hawa wakiweza kuwekeza kwenye kilimo, wakiweza kutambua faida za kulima, wakiweza kutambua kwamba jembe halimtupi mkulima, tunaweza tukawakomboa wengi, tukawaondoa kwenye biashara hizi na shughuli zinazowapatia kipato kwa njia ya mkato. Nimalizie kwa kusema kwamba kila jambo linahitaji msukumo, kila jambo linahitaji mkakati, na kilimo cha ufuta kinahitaji msukumo. Na msukumo wetu ni kutoa elimu kwa wanajamii na wanamtwara wote, na mkakati wetu ni kutumia taasisi ya Naliendele kufanya utafiti na kuja mbegu za kisasa ambazo zinaweza kumletea faida.
Na mkakati wa mwisho ni sisi viongozi wa kiserikali kuhakikisha tunawasimamia wananchi wetu na kuhakikisha tunasimamia soko lenye tija. Jambo la furaha kwa wakulima ambao hawajapata taarifa ni kwamba bei ya kilo ya ufuta kwa sasa hivi ni sawa na kilo ya korosho. Wenzetu wa Ruvuma wameshaanza kuuza msimu huu, wameshauza kati ya shilingi 2300. Mwaka jana tumemaliza kuuza korosho, tumeuza kwa bei hizo hizo. Kwa hiyo unaona sasa kwamba ufuta ule ule una faida sawa, una bei sawa na korosho, na ufuta ni kwa kipindi cha miezi 6. Niwaombe wananchi wetu waendelee kutusikiliza na kutoa kipaumbele kwenye kilimo, na hakika kilimo cha ufuta kitakuwa ni mkombozi wa wakulima kwa kusini, ikichangia kwenye kile kipato wanachokipata kutokana na korosho.
Lindi ni mkoa ambao unaongoza katika kulima zao la ufuta kwa sababu wana ardhi ya kutosha na wakulima wamehamasika katika kilimo hicho. Mkuu wa mkoa wa Lindi anasema wakulima wengi wamebadilisha maisha na kuwa bora. Ukienda vijijini utaona wananchi wamejenga nyumba bora na wanasomesha watoto wao.
Zao la ufuta kama lilivyo zao la korosho linabadili maisha ya wananchi sana. Hapa nimesema kwa mfano mwaka juzi tulizalisha zaidi ya kilo milioni 34, 33, 34 ziliwapatia wananchi hawa zaidi ya karibu kwenye bilioni 100. Sasa hizi hela zimeenda kwa wakulima. Mwaka jana tumezalisha kilo milioni 53 au tani 53,000. Tumepata zaidi ya bilioni 150. Hizi pesa na sehemu yake kidogo zimeenda, nyingi zimeenda kwa wakulima wenyewe na sehemu yake kama kodi au tozo zimeenda kwa wadau wengine kama serikali pamoja na vyama vikuu pamoja na vyama vya msingi. Sasa na wewe unaona, mimi Lindi nimekaa miaka 4 sasa hivi. Unaona kabisa namna ambavyo wananchi wamebadili maisha. Ukienda vijijini leo wananchi wanajenga nyumba za bati. Wananchi leo wanachimba vyoo vizuri. Kwa hiyo wananchi leo wanapeleka watoto wao shule. Kwa hiyo maisha ya wananchi yanabadilika sana kwa zao la ufuta, kwa sababu kwanza ni jambo rahisi tu au ni hesabu nyepesi. Kama unafanya biashara ambayo haina faida unaacha. Lakini kama unafanya biashara unaona kila mwaka unaifanya, maana yake inakupa faida. Mimi ninaagia kama wananchi wangekuwa wanaona biashara ya ufuta hailipi, wangeacha. Sasa hivi kama nilivyokuambia, tunagombana na wananchi, msiharibu misitu, msiharibu maeneo. Wanakimbilia kulima ufuta. Kwa nini? Inawapa faida. Na niseme mimi wakati nakuja hapa ufuta ulikuwa na bei ya shilingi 600, shilingi 800. Mwaka jana ndugu zangu tumeuza ufuta kwa bei ya juu kabisa shilingi 3100 katika mkoa wa Lindi. Na bei ya chini tuliuza kwa shilingi 2500. Sasa bei ya namna hii kutoka kwa bei zile za chini maana yake nini? Zinampa tija mkulima. Kwa hiyo mimi nashuhudia hili zao hili ni la faida sana. Tuwasi wananchi waendelee kuazania kilimo. Kama unavyosema kilimo ni ajira yangu na kilimo kinalipa. Kwa hiyo mimi niwasihi na wananchi wanasema mali pia inapatikana shambani. Kama mtu anataka kubadili maisha, anataka awe vizuri zaidi kwenye maisha yake na kilimo zaidi, aende shamba. Na huko ndiko tunakoweza kupata faida kubwa zaidi. Asanteni sana.
Mtazamaji, TARI imedhamiria kufanya mapinduzi ya kilimo. Tukiangalia kituo cha Naliendele kinatafiti zao la korosho, mazao ya mafuta na mazao ya mizizi.
Kituo cha Naliendele kina majukumu makubwa mawili. La kwanza, kinashughulikia utafiti na uendelezaji wa zao la korosho. Zao la korosho sasa hivi ndio zao namba 1 kwa ajili ya kuingizia fedha za kigeni katika nchi hii. Ndio zao namba 1. Na litaendelea kuwa zao namba 1. Miaka michache nyuma Tulikuwa tumeangalia sana utafiti na uendelezaji wa zao hili katika mikoa minne. Kuna mkoa wa Mtwara, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Lindi na mkoa wa Pwani, na tukaenda mpaka na Tanga. Lakini sasa hivi hili zao tumeamua kusambaza hizi teknolojia nchi nzima. Sasa hivi tumeshafika zaidi ya mikoa 20 kuhakikisha kwamba hii korosho sasa inasambazwa nchi nzima. Kwa hiyo TARI sasa hivi mkakati wake ni kwamba korosho sasa hivi tunahitaji korosho isambazwe nchi nzima, kama mikoa michache tu, lakini inafanya kwamba zao hili ndio namba moja katika kuchangia katika uchumi wa nchi hii. Sasa tunaposambaza mpaka mikoa huko 20, tunategemea ndani ya miaka 5 ijayo, tunategemea uzalishaji wa korosho tutatoka tani 300,000 ambazo tunazozipata sasa hivi mpaka kufikia tani 1,000,000. Lakini pia kuna zao la kuna mazao ya aina ya mafuta. Pale nilipokuwa nazungumza TARI Kihinga kule Kigoma, nilikuwa nazungumzia michikichi kama ni zao ambalo kazi yake ni kutengeneza mafuta ya kula. Lakini pia kuna mazao mengine ya mafuta ambayo yanayoshughulikiwa na Naliendele. Mojawapo ni ufuta, nashughulikia pia na zao la karanga, lakini hata na alizeti pia nazo zinashughulikiwa pale. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na upatikanaji wa mafuta ya kula hapa nchini. Kule nilienda kule Kigoma kule mwezi huu mwanzoni mwanzoni, tunahamasisha sana wakulima waweze kutumia mbegu bora za michikichi aina ya Tenera. Tumefikia halmashauri 6 kuhakikisha kwamba wanapata mbegu hizo bora aina ya Tenera. Halmashauri ya Kigoma, Kigoma Ujiji, kuna Buhigwe pale tumeenda Buhigwe, tumeenda Uvinza, tumeenda kule Kasulu na maeneo mengine, lakini yote tunahamasisha watumie mbegu bora za michikichi aina ya Tenera, na kwamba wanazitumia na tumeona na miche. Lakini pia ni kuwajengea pia uwezo hawa watu, maana sisi bahati nzuri tunapeleka teknolojia na mafunzo kuhakikisha kwamba hawa watu wanapata mashamba darasa, namna ya kutumia teknolojia sahihi kwa lengo hilo la kuongeza tija. Sasa si hii tu, katika mazao mengine tunafanya hivyo, kwenye ufuta tunafanya hivyo, kwenye karanga tunafanya hivyo, kwenye alizeti tunafanya hivyo, na mazao mengine tunafanya hivyo, lakini tumejikita kuhakikisha kwamba hiki kilimo kinakuwa tunamtoa mkulima katika kilimo kile cha kujikimu na kuingia hiki kilimo cha kisasa chenye tija, kilimo cha biashara kinachoongeza uchumi wake yeye binafsi, uchumi wa kaya, lakini na kuchangia katika uchumi huu wa taifa kwa ujumla. Hizi ndio kazi ambazo TARI tunazifanya, tunajikita. Tunashukuru sana serikali yetu kwa maana kwamba imeona lazima kuwepo na taasisi kama hii ili kwamba iweze kuchangia na kuhakikisha kwamba kunakuwa na mapinduzi ya kilimo hapa nchini. Na ndio maana ukiangalia zile nembo zetu za TARI, ukisoma pale chini pameandikwa Transforming Agriculture, yani maana yake ni kuleta mapinduzi ya kilimo kwa kupitia hii taasisi.
Mtazamaji, mpaka hapo tumefikia mwisho wa sehemu ya tatu ya makala hii. Kumbuka, tumeangalia hatua mbalimbali za kilimo cha zao la ufuta, kuanzia uandaaji wa shamba, upandaji wa mbegu bora zilizofanyiwa utafiti na TARI kituo cha Naliendele, na mwisho tumeangalia uvunaji. Kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI, kituo cha Naliendele. Asanteni.